Shida na ule mpumbavu anaitwa Diamond, ndio nilimwambia kama ni mwanaume ameshika vitu zake zimejaa mkono akanyage airport, mimi nitamshika mimi. Namweka pingu namrudisha. Akikuwa na wale wapumbavu wake wakina Lava Lava, wakina Mbosso, Wasafi wote na washika, wakina Rayvanny. Na sisi tunajua za ndani. Pale Wasafi kama wewe sio shoga huwezi toboa. Hizi ni za ndani. Ah, lazima ufokonyolewe babu.
Na Kase,
Kwa hivyo unasema kwamba jeshi alikuwa anafanywa kweli?
Jeshi alihama kwa sababu alikuwa anataka kumfokonyoa. Kama Wasafi lazima ukuwe shoga ndio uexist kwa Wasafi. Na hizi ni za ndani shehe. Mbona uone Lava Lava anatembea kidemdemu? Mbona Bossa anaimba kidemdemu? Mbona Juma Lokole ni demdemu? Baba yao kwa fokonyoa ni Diamond.
Uongo bwana.
na Kase nikuulize hivi kwamba President Ruto amekuwa akisifia wasanii na kwamba anasema atawapromote vizuri, lakini hiyo mwaka uliopita wakati wa campaign Diamond alikama akaperform Kenya, na huu mwaka tunamuona Alikiba amekuja. Je, kwa hii serikali wasanii wa Kenya wako na nafasi yote?
Babu Alikiba ni msanii tutamkaribisha 24/7 kwa sababu yeye ni msanii ambaye ametupa heshima kwa miaka 20. Hajawahi kukosea, hajawahi ungana na presenter akamaliza industry ya Kenya. Nyinyi kama wakina Diamond au wakina Diamond wenye wanawasifia ndo alishika presenter mpumbavu mmoja anajisifu sana hapa, wakamuingisha pale, wakampea, wakalala naye kitanda moja, akapromote ngoma zao huko. Sema sina shida na Alikiba.